Wazazi waliowapoteza wana wao shuleni Hillside Endarasha, bweni la wavulana lilipochomeka mwaka uliopita, wanataka ripoti ya uchunguzi uliofanywa wakati huo kuwekwa wazi. Ni ombi walilotoa walipokongamana kanisani mjini Nyeri kwa kumbukizi ya mwaka mmoja tangu mkasa huo wa moto uliosababisha vifo vya wavulana 21. Kamau Mwangi na taarifa hiyo.
Tofauti na ibada ya mwaka uliopita iliyofanywa kuwapa mkono wa buriani wavulana 21 walioteketea kwenye bweni shuleni Hillside Endarasha, ibada ya kumbukumbu ya mwaka mmoja ilihudhuriwa na familia zilizoathirika pekee. Wazazi wakitumia fursa hii kufungua roho zao na kusimulia mazito ambayo wamekuwa wakipitia tangu usiku wa Septemba tarehe 5.
I died. The time I pressed that lowering gear button and I saw what was meant to be my son going down. I've contemplated suicide many times. Even if you kill me, you will help me do what I've been willing.
It is too sad. We are supposed to be celebrating the 21 boys with their friends around. But the school is running as usual. Yet they don't have the 21.
Wamelikataa pendekezo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuwa mkasa huo uchunguzwe na mahakama, wakitaka ripoti ya uchunguzi uliofanywa na kukamilika iwekwe wazi.
We just want to know why and what happened, what led to the other one. I believe that someone out there, they know the answers to this case.
I have a bone to chew with the director of homicide, Mr. Nyuguto himself, because the way he spoke, the way he acted, he choreographed himself like somebody who really, really was in it. But I think it's just government machinery to micromanage the situation.
If this was your grandson, would you do that, Mr. President? Will you keep quiet, Mr. President? And those boys, the 21, they knew you. They were big enough to know you.
Ibada ya leo ilihudhuriwa na familia 13 kati ya 21 zilizowapoteza wana wao. Kamau Mwangi, Runinga Citizen, kanisani Consolata Cathedral mjini Nyeri.